Hakikisha unatengeneza mwili wako na maziwa na asali. Jamani, mwili unatengenezwa na maziwa na asali. Kwa mimi hapa tayari nishatia maziwa, naendelea kuyaongeza, okay? Maziwa na asali. Sawa. Huku unakaa kwa muda kidogo kwenye maji, sawa? Ukishaweka maziwa yako unachukua muda kukaa kwenye maji ili ngozi ipate yale maziwa ilainike, sawa sawa. Alafu unachukua asali. Asali bwana inatengeneza ngozi, asikudanganye mtu. Sawa, kama ulikuwa hujui, unachukua asali.
Well, I think ukiwataja mastaa wa kike wa Bongo ambao of course wanakula bata kweli kweli, tuwasemaje ile mtu anakula bata paka kuku anaona wivu. Ukiacha kumtaja Irene Uwoya na hizi utakuwa unakosea kweli kweli, maana to the point huwaga anasahau siku. Anyways, huwaga anasahau I mean siku, na anatafutaga mtu wa kumwajiri jamani, wa kumwajiri kwa ajili ya kumkumbusha leo ni siku gani, kutokana na ubizi wa hapa na pale ambayo Irene anakuwepo nayo. Sasa this weekend kitu ambacho alichoamua of course kushare na sisi ni kuhusiana na Zanzibar. Sasa hivi tunafahamu yuko Zanzibar, huwezi ukasema yuko kwa ajili ya mapumziko au yuko kwa ajili ya enjoy, kwa sababu huo umekuwa ni utaratibu wake wa maisha yake siku hizi. Yani yeye kutoka out kwenda sehemu yoyote, siku have fun nini nini, ni maisha yake sasa hivi Irene ya kawaida, yani ya kila siku, sawa? So this time around ameamua kutusanua kuhusiana na Zanzibar na kusema kwamba Zanzibar sio msimu wa kwenda sikukuu ya Idi, yani kwenda kwa ajili ya kula siku ya Idi, lakini Zanzibar ni kwa ajili ya kwenda kurelax, kupumzika, lakini pia kwa ajili ya kwenda kuoga jamani. Watu ambao wanaokaa Zanzibar I think watatusaidia hapo kwenye sehemu ya comments. Anavyosema kwamba Zanzibar watu sasa hivi wanaenda kwa ajili ya kuoga na kusafisha mwili. Lakini pia alikwenda mbali na kutuonesha mwili unasafishwaje. Alituonyesha kwamba mwili unasafishwa kwa maziwa pamoja na asali. Sijui unanielewa. Maziwa haya haya maziwa fresh ndo maziwa ambaye Irene anatumia kwa ajili ya kusafisha mwili wake, kutakatisha ngozi yake. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments what the expensive thing ambacho huaga when it comes to you huaga haujali. Yani kitu ambacho unaambiwa bana hii ni kiasi fulani, lakini kwa kuwa yani when it comes to you na kujipenda kwako huaga ujali. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments ni kitu gani, na have you ever kushawahi kusafisha mwili wako kwa asali na maziwa, na ulikuwa una matukio gani? Hebu tuambie hapo pia chini kwenye comments. Mimi ni Zakusha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.